Wafanyakazi katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta jijini Nairobi nchini Kenya wamesitisha mgomo wao baada ya siku nzima ya mapambano na polisi wa kutuliza ghasia waliokuwa wakizuia maandamano. Mgomo unahusu kandarasi za wafanyakazi na usalama wa kazi zao kufuatia juhudi za kuwepo kwa mkataba kati ya shirika la ndege la Kenya Airways na muungano wa wafanyakazi wa safari za ndege. Shirika la Kenya Airways likipangiwa kusimamia shughuli za uwanja wa JKIA. Kiongozi wa muungano wa wafanyakazi waliokuwa wakigoma Moss Ndiema amekamatwa muda mfupi kabla ya wafanyakazi kuahirisha mgomo. Benjamin Okwach ni mmoja wa wafanyakazi waliokuwa wakiandamana.
Huwezi leta kampuni inaanguka kama Kenya Airways inaanguka ikuje kusimamia Kenya Airports Authority. Kenya Airports Authority is making around 11 billion per year. Kenya Airways ina make 7 billion losses per year. Sasa hii ina make 7 billion itakuja kusimamia ile ina make 9 or 10 billion per year. Haiwezi, ndio tunakataa. Na kuna watu binafsi wanataka kuchukua hii uwanja, ndio tunakataa. Watu wa serikali tunakataa, tunakataa kama Wakenya.
Lakini waziri wa uchukuzi James Macharia amesema kuwa mgomo huo ni haramu, uhalifu wa kiuchumi na hauna msingi.
Do not interfere with a security installation, especially when you have no basis for complaint.
Haustahili kutatiza vyombo vya usalama vilivyopo, hasa iwapo huna msingi wa malalamishi yako wakati una kazi. Hakuna mtu amekosa kukulipa, hakuna aliyetishia kazi yako, halafu unagoma. Umepewa hakikisho kwamba idadi ya ajira itaongezeka na bado unagoma. Huu ni uovu, uhalifu wa kiuchumi na ni jambo ambalo hatuwezi kuvumilia.
Mgomo umeathiri shughuli za usafiri wa anga katika uwanja huo, ndege zikibadilisha safari na kulazimika kutua Kisumu au Mombasa, huku safari za ndege 24 kutoka Jomo Kenyatta zikiahirishwa na kuathiri safari za mamia ya wasafiri.
Lost a lot of money because local flight in.
Tumepoteza pesa nyingi kwa sababu tumekosa ndege zinazopaa ndani ya nchi. Unapokosa ndege unasahau pesa uliokuwa unafuatilia. Ni vibaya sana, ni hasara kubwa.
Wafanyakazi wamegoma licha ya kuwepo amri ya mahakama kuzuia mgomo. Mahakama itaanza kusikiliza kesi hiyo kesho, na wakati huo huo Wizara ya Kazi imeunda jopo la kutafuta suluhu ya mzozo unaokumba sekta ya usafiri wa anga nchini Kenya.